Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Mbayu TV. Hizi ni taarifa ambazo huwa tunakupa wewe kila siku na kila saa. Taarifa iliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo ni taarifa kutoka katika Chama cha Mapinduzi Taifa. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM na Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameridhia ombi la kujiuzulu nafasi ya makamu mwenyekiti wa CCM Abdulrahman Kinana, ambaye amemwandikia barua ya kuomba kupumzika. Hii ni kwa mujibu wa taarifa kwa umma iliyotolewa na Chama cha Mapinduzi kupitia ukurasa wake rasmi wa mtandao wa Instagram kwa jina la CCM Tanzania. Taarifa hiyo inasomeka kama ifuatavyo. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameridhia ombi la kujiuzulu nafasi ya makamu mwenyekiti wa CCM ndugu Abdulrahman Kinana, ambaye amemwandikia barua ya kuomba kupumzika. Katika majibu yake, mwenyekiti wa CCM amesema, ni kweli nilipokuomba utusaidie kwa nafasi ya makamu mwenyekiti, nilikuahidi utakaa muda mfupi kama ulivyoomba, na kwa kweli nilipenda uendelee kutusaidia, lakini kwa kuwa umeomba sana na ahadi ni deni, na lazimika kwa moyo mzito kuridhia kujiuzulu kwako. Pia mwenyekiti wa CCM amesisitiza kuwa chama kitaendelea kutumia uzoefu na maarifa ya ndugu Kinana kila vitakapohitajika. Chama cha Mapinduzi kinamshukuru ndugu Abdulrahman Kinana kwa mchango wake mkubwa wa chama chetu. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Taarifa hii kwa umma imeandikwa na Amos Gabriel Makalla, katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo. Mwisho wa kuinukuu barua hiyo iliyoandikwa tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2024, ambapo aliyekuwa makamu mwenyekiti wa chama cha CCM Tanzania Bara Abdulrahman Kinana ameweza kujiuzulu katika nafasi yake hiyo. Asante kwa kuichagua Mbayu TV mpenzi mtazamaji wetu. Pointi ya msingi, endelea kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mbayu TV. Lakini pia unaweza ukaandika katika uwanja wa comments kwamba wewe unaonaje kujiuzulu kwa Kinana? Je, kutaleta pengo kiasi gani ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM? Tuandikie ujumbe wako nasi tutausoma. Pale Instagram waweza kutupata kwa jina moja tu la Mbayu TV. Tufollow pale ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ambayo yanatoka kila siku. Langu jina ni Martin Sebastian. Endelea kuwa nasi.